Katika kuendeleza zile ahadi zetu nyingi ambazo always huwa tunawasisitiza watu wetu ni kwamba tunaendelea kufanya kile ambacho tumekula kiapo kukifanya each and every day, kukusogezea trending stories zote ambazo huwa zina trend katika mitandao ya kijamii sehemu mbalimbali, pia kutoka kwa mastaa wako ndani na nje ya Bongo Tanzania. And that's why always huwa nakwambia kwamba cha kufanya ni wewe kuwa connected nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter @RickMediaTZ. Unapofanya hivyo basi ukitufollow kule inakuwa ni fresh, kwa sababu pale mara nyingi huwa tunakuwekea link ya kukuleta YouTube kuweza kutazama taarifa zetu zote ambazo tunakuwa tumekupandishia, pia interview mbalimbali pia na matukio mbalimbali pia yanayohusu mastaa na kiwanda chetu cha burudani in general, kwa sababu Rick Media ndo Infotainment Chamber. So hivyo ndivyo ambavyo sisi hufanya. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best. Itakuwa poa kama utanifuata kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook natumia Kide the Best, KIDE the Best kama jina moja. Ukiingia pale basi unifollow, I'll follow you back. Trending story ni kuhusiana na Republic ile ya Konde Gang, umeona ikiendeleza harakati zake nyingi sana za kuendelea kupush game ya mziki wa Bongo Flava. Tukasema tukusogezee leo kwa hisani kubwa kabisa ya Tecno kupitia Tecno Camon 15, lakini pia screen yao kali kabisa, umeona ambayo inayo katika hii simu mpya ya Tecno ambao wao pia inapatikana sasa hivi madukani, so unaweza kucheck nayo. Lakini pia kwa ndugu zetu wa Drop Zone Technology ambao nao pia wamejoin nasi kupitia e-training ya Rick Media, ambao wao kupitia Instagram wanatumia Drop Zone TZ. Ukiingia basi wanatumia Drop Zone TZ, utaona laptops zao kali kabisa na za kijanja pia, ili iwe moja kati ya timu fulani ya wajanja ambao wanatumia vifaa fresh bomba kabisa kutoka Drop Zone Technologies. Konde Boy Harmonize anaendelea kuchukua headlines, akiendelea kushirikiana vizuri kabisa, akiendelea kuonesha uwezo wake mkubwa kabisa na ukuaji wake kimuziki. Ukuaji rasmi wa Harmonize ulionekana mara alipoamua kujitoa kwenye lebo yake mama kabisa ya WCB Wasafi na kuanzisha tawi lake lingine, akiamini kwamba huu ndio ukuaji kimuziki. Moja kati ya vitu ambavyo alipata baraka zote toka kwa mashabiki, kwa sababu tayari fanbase yake ilikuwa ni kubwa. Nafahamu kwamba alikuwa ashajitenzea mashabiki zake ambao walikuwa washauelewa muziki wa Konde Boy Harmonize, na alikuwa tayari ashatengeneza identification yake, so ikawa ni rahisi kwa yeye kuweza kumove on na kuonekana kwamba yes, anaweza. So Harmonize katika kuendeleza hilo pia tunafahamu alimtambulisha Ibra ambaye ni moja kati ya watu ambao tunaweza kusema kwamba wanafuata nyendo vizuri sana za Harmonize, kwa sababu naye pia anaonesha kufanya mambo fulani ambayo ni makubwa sana. Katika siku kadhaa tuliweza kutambulishwa ngoma ya kwanza, ya pili tukaona ameweza kuachia EP, moja kati ya uwezo mkubwa sana anaweza kuonesha mule ndani kupitia Steps EP. Bwana Ibra bana, msikio ni msanii mpya kabisa chini ya Konde Music Worldwide. Tunafahamu mambo mengi pia yanakuwa yanaendelea. Inabidi ufahamu tu kwamba kwa sasa Harmonize pamoja na Ibra wapo kwenye media tour kuhusiana na uzinduzi rasmi wa EP ya Ibra ambayo inafahamika kama Steps, pamoja na swala zima la Harmonize pia amekuwa akimpa tag la hapa na pale kuongozana katika interviews mbalimbali kuweza kuzungumzia EP yake mpya ambayo kiukweli inahitaji au moja ule wa kuweza kuzunguka naye, kwa sababu tunafahamu kwamba ni moja kati, sio EP tu just EP, hapana, ni EP kubwa sana kwa sababu mule ndani kuna collab za kimataifa. Tumeona Ibra amefanya na kina Joe Boy, tumeona amefanya na Skiibii na Harmonize mwenyewe. So hawa wote ni international artists ambao kiukweli kabisa ni moja kati ya hatua kubwa sana kwenye muziki wa Ibra na vitu kaa hizo. So jana ilikuwa ni siku kubwa sana na headlines zimeanza kutembea kuanzia jana usiku mpaka leo pia, ni baada ya Harmonize kuweza kuingia katika interview na kutamka neno ambalo kwa wachache wamelitafsiri hivi na wengine wamelitafsiri vile, kutokana na the way ambavyo Harmonize ameamua kulizungumzia pia. I don't think so kama aliongea kwa nia mbaya, lakini ilikuwa nifikiri katika vitu vya kuwekana sawa tu kuweza kutofautisha, umeona kwamba kuna hiki na hiki, najua tofautisha kati ya X na nini, umeona mimi kwa mawazo yangu, lakini nawaza hivyo. So Harmonize kupitia kipindi cha Friday Night Live cha East Africa Television aliingia kwenye kipindi cha FNL na alikuwa ni katika harakati hizo za media tour akiwa ameongozana na Ibra na timu nzima ya Konde Music Worldwide wakienda kuzungumzia Steps EP, umeona, lakini pia Afro East album. So katika interview ikawa na maswali mengi sana, lakini pia mbali na maswali ilikuwa ni interview ambayo ilikuwa na vitu vingi, kwa sababu Harmonize pia jana alikuwa na celebrate birthday ya vijana wake wawili kabisa ambao wanapatikana katika lebo yake ya Konde Music Worldwide, akiwepo ni mmoja akiwa ni Jose wa Mipango ambaye ni mtu wake wa karibu kabisa since day one, yani mwanae wa kiti cha kwanza kabisa, lakini pia photographer wake na videographer kwa ujumla anayefahamika kama Jabulanti. So kulikuwa na celebrations za hapa na pale, kukata keki na nini, umeona, kwa ilikuwa ni kitu fulani poa sana. Lakini mbali na exclusive anaweza kuitoa Harmonize na ikaleta utata, Pia kulikuwa na swala zima la performance, waliweza kuperform baadhi ya nyimbo ambazo zinapatikana katika album na baadhi ya nyimbo ambazo zinapatikana katika EP, Steps EP ya kwake Ibra. So ilikuwa ni show moja ambayo ilikuwa na package fulani nzuri sana na ilivutia wengi kutokana na the way ambavyo waliweza kuipangilia na kila kitu na kila kitu, keki zikakatwa, happy la kutosha, exclusive ndo kama hizi ambazo imebidi pia tukusogezee kupitia e-trending ya Rick Media kama kawi, si tupo kwa sababu ya hili pia. Najua kibongobongo ni kawaida yetu, yani kulinganisha watu na nini huwa ni kawaida yetu. Anapokuwa ametoka msanii fulani labda atalinganishwa na fulani. By the way, tuliwahi kupiga pia story na Tommy tukamuuliza haya maswala, so anasema yapo pia, umeona unapotoka unalinganishwa na huyu, unapofanya hiki unalinganishwa na huyu. So hii ndio kilichompelekea host mwenyewe anayefahamika kama Tibwa akaweza kumuuliza kuhusiana na yeye anavyochukulia swala fulani la kulinganishwa na msanii fulani, huwa analichukuliaje? Umeona, japokuwa hakutajwa direct kwamba ni msanii fulani labda au vipi, lakini alipoulizwa kuhusiana na hilo, basi ufafanuzi wake ukawa ni ufafanuzi fulani ambao haukwenda kupinda pinda, ulikuwa ni ufafanuzi fulani ambao uko straight. Well, Harmonize aliulizwa kuhusiana na the way ambavyo wanaamka asubuhi alafu wanakutana na watu wanamshindanisha na huyu na nini, akaulizwa eh bana, hivi una enjoy kutana kitu kama hiki na nini? Harmonize akadai kwamba nafurahi kushindanishwa, lakini sifurahi kushindanishwa na watu ambao sio katika level yake. So anasema kwamba hii hai make sense kwa namna moja ama nyingine. Anachomaanisha ni kwamba yes, sasa hivi ni kushindanishwa na wasanii wakubwa, alichodai yeye, wasanii kama wasanii wakubwa kutokea Nigeria, umeona wasanii kutokea Jamaica, umeona wa Nigeria labda kama kina Davido, Wizkid, lakini sio wasanii wa kibongo kulinganishwa nao, level ambayo inakuwa sio ya kwake. So hicho kitu anasema kwamba anafurahi kushindanishwa, lakini hafurahi kushindanishwa na watu wa hapa hapa, umeona. So anabidi ashindanishwe na watu ambao ni next level. Lakini katika kuzidi kujielezea zaidi, Harmonize pia amemzungumzia hata Ibra ambaye ni msanii wake mpya pia, kudai kwamba hata kwa msanii wake Ibra pia hai make sense kama atashindanishwa na wasanii wa hapa hapa nyumbani, umeona. Anadai kwamba itakuwa poa kama wakimshindanisha Ibra na watu kama Joeboy, umeona watu wengine nini wakubwa ambao kina Rema amewatolea mfano au vipi, watu kama hao ndio wakulinganisha na Ibra na sio wasanii wa kibongo, inakuwa ni kitu ambacho pia haki make sense. Moja kati ya kauli ambazo zimeweza kuzua utata kidogo kwenye mitandao na watu kuhisi kwamba kama vile amemzungumzia mtu fulani, kitu ambacho hakutajwa mtu wala nini, just explanation kuhusiana na swali ambalo ameulizwa kwamba ana enjoy swala kama hili kwa sababu hii tunafahamu ni nature yetu, si wabongo, kila kukicha atashindanishwa na huyu, likifanyika hili pia huyu watawekwa katika picha moja, labda tutaona kesho naye kafanya hiki. So hizo ni changamoto za kibiashara na ushindani wa biashara unavyokuwa pia. So mimi nafikiri kwa ila hapa swala la Harmonize ni swala zima la kibiashara ambalo yeye ameona biashara yake kwa sasa hana mpinzani kwa Bongo, na amedai kwamba mpinzani wake labda atoke nje ya mipaka ya Bongo, akizungumzia zaidi Nigeria pamoja na Jamaica. Lakini pia sio kwake tu, amekazia kuhusiana na swala la kwamba hata kwa msanii wake Ibra pia labda ashindanishwe na wasanii wengine wakali kutokea nje, akimtaja mfano wa Joeboy pamoja na Rema. Umeona, so imekuwa ni kitu fulani ambacho kimeenda mbali zaidi. Si mbaya kama ukamsikiliza kwanza Harmonize kupitia FNL akizungumzia kuhusiana na hilo japo kwa ufupi tu.
Well, na enjoy kushindanishwa, lakini wanashindanisha katika levels ambazo mimi sidhani kama zina make sense. Mimi natamani kuona Harmonize namshindanisha na mtu mwingine, let's say kama ilivyo Vybz Kartel kutoka Jamaica. Mshindanisha Harmonize na msanii mwingine, let's say kutoka Nigeria, mshindanisha Harmonize kutoka mshindanisha msanii Harmonize na msanii kutoka Ghana, lakini ukishindanisha Harmonize na msanii wa hapa hapa Tanzania, ukimshindanisha Ibra na msanii wa hapa hapa Tanzania, haijengi sanaa ya Tanzania. Mshindanisha Ibra na msanii mwingine sio Nigeria, mshindanisha Ibra na Joeboy, mshindanisha Ibra na Rema, that make more sense.
So hivyo ndivyo ilivyokuwa, na mi sina maoni mengi sana. Maoni ni ya kwako wewe ambaye umekuwa shabiki muda mrefu, umeendelea ku keep it real na keep OG, una support good music. What's your take kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea? Pia unadhani kwa level ya Harmonize sasa kibongobongo anaweza kashindanishwa na nani? Unaweza ukasema pia, au kama si kibongo basi kama anavyosema yeye unakubaliana naye, yes, basi utatuambia nje ya mipaka ya Bongo Tanzania anaweza kawa pia anashindanishwa na nani? Umeona, hii imekuwa ni kitu fulani ambacho kimeenda mbali sana, kila mtu akiwa na mtazamo wake na vitu kaa hizo, lakini sisi kazi yetu ni kukusogezea, so uchambuzi na kila kitu ni juu yako wewe shabiki na mpenzi ambaye unapenda kabisa kuona mziki wa Bongo Flava unaenda mbali, unazidi kusonga mbele zaidi. So unaweza ukaacha comment yako hapo ukatuambia what's your take kuhusiana na hiki kupitia Instagram, Facebook and Twitter, tunatumia @RickMediaTZ, ama hapo chini kupitia YouTube channel yetu, hapo unaweza comment, like na kushare. Usisahau pia kusubscribe. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best, kupitia Instagram na Facebook. Unaweza kuingia pale ukanifollow, iwe poa kabisa. Special Thanks ziende kwao Tecno kupitia Tecno Camon 15 ambayo hii ni simu mpya kabisa kutokea Tecno ikiwa na kamera poa kabisa, screen ya kutosha. Hii itakuwa ni poa kwa mjanja kuweza kuichukua Tecno yako sasa hivi na haikuwa mikwami kwa sababu ina uwezo wote ule wa 4G na kila kitu pia. Ila usisahau pia kuhusiana na mpango mzima wa laptops, usitumie laptop fulani hivi ni mradi laptop. No, tumia laptop kali kabisa na ya kijanja kutoka kwao Drop Zone TZ. Hiyo ni tag ambayo inapatikana kwa Instagram, lakini pia wao wanafahamika kama Drop Zone Technology. Sasa ukacheki nao pia kwa laptop kali na kompyuta na baadhi ya vifaa kwa ajili ya kompyuta yako. One more time, the comic K I D E Kid the best. This is E Trending baby. I'm out here.